Wapenzi watizamaji na wafuatiliaji wa taasisi yenu ya Kiislamu ya Al Fatah, leo taasisi ya Al Fatah katika kisiwa hiki cha Pemba, kwa mara nyingine tupo katika kijiji cha Ngazini. Kidimbwi hichi tunachokiona ndicho wanakitumia wanakijiji kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali.
Kwa kweli shida ya maji hatujui hata tuielezee muda gani. Kama sisi tuliolewa karibuni tangu wazee wetu tulipokuja, hiyo shida ya maji ipo kubwa sana, na sisi tunaikuta na watoto wetu vile vile. Nafahamu mimi mwenyewe basi nilikuwa nachukua mtumbwi nenda ng'ambo ya pili kule nikichukua maji nikileta ng'ambo niliyomie, ambao kwamba ni tatizo kubwa kwa usalama wetu. Kwa vile twaomba wahisani popote wanapotusikia duniani watuonee jicho la huruma na alifanyie kazi kihali na mali, kwamba itakapofika Ramadhani nyingine ambao kwamba ndio matumizi makubwa ya maji tuwe tushafanikiwa kwa hili.
Twalala usiku basi ntwakianka afikiri maji ni apate wapi. Tuna nguo chafu za watoto na zetu sie, hatujui tukapate maji wapi tufue na muda gani tuje tushughulikie kazi za nyumbani.
Shida ya maji tunao kubwa sana. Kwa hivyo tukitaka maji mazuri ya kunywa yaliokuwa hayana tatizo, tuvuke kwa madau twende ng'ambo ya pili andikoni Mibaleni ndio tupate maji ya kunywa. Kwa hivyo twawaomba wafadhili watufanyie fungu la huruma na sisi tupate maji.
Mimi ni mhudumu wa afya kujitolea katika jamii ambaye nafanya kazi katika maeneo haya. Yaani katika eneo hili hakuna kisima hasa, ni dimbwi tu ambalo lipo na ndilo ambalo wao wanakwenda kuchukua maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Lakini ukitaka maji ya kunywa ambayo kidogo yataleta usalama, basi inabidi wasafiri kwa mitumbwi waende sehemu nyingine ndio wakachukue maji kwa ajili ya kuja kutumia katika maeneo yao. Kusema kweli wana shida. Maji yaliyopo kwanza sio salama, kwa maana hiyo wapatie kisima ambacho kitakuwa na maji salama. Jambo la pili, wafahamu kwamba maeneo ambayo wanachukua hayo maji ni maeneo mbali sana na maeneo yao wanayoishi. Kwa maana hiyo, ikiwezekana wawapatie mipira na tenki ambayo watasogezewa maji maeneo waliko kwa ajili ya kutumia, kwa sababu sehemu ni mbali kabisa na kuna milima mikubwa, na ukizingatia suala la afya, lazima mama ambaye yuko mjamzito asifanye kazi nzito sana, lakini pia kuna mtoto ambaye atakuwa anaye na kuna wazee ambao watakuwa wako katika hali ngumu, lazima wafikiriwe katika hali hii. Baada ya kuliona tatizo hili lipo, nimehangaika katika maeneo tofauti tofauti kutafuta wafadhili, kutafuta wahisani, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na ndugu zangu hawa wa Al Fatah, nikawaelezea tatizo hili na alhamdulillah wamelichukulia uzito wa hali ya juu kabisa.
Hapa unapotuona tupo maeneo ya bandari ya Migombani, ambapo ndiyo safari inaanzia hapa ya kwenda kusaka maji katika sehemu nyingine ya mbali kabisa. Mitumbwi ambayo wanapanda hapa pamoja na vidau mbalimbali kwa ajili ya kuelekea huko kwenda kusaka maji. Tazama hali halisi zinavyofika kina mama, hali ilivyokuwa shida, maisha magumu hususan katika kupata hii huduma ya maji safi na salama. Ni mwendo wa dakika 25 mpaka 30 tokea kule ambapo tumeanza kupanda vidau hivi kwa ajili ya kwenda kusaka hii huduma ya maji safi na salama. Na si hapa tu mpenzi mtazamaji, tunataarifiwa kwamba ni huko mbele na tutakwenda kuona kuna milima na mabonde, ndipo ambapo wananchi hawa wanakwenda kuchukua hayo maji. Hali halisi umeiona, tumekata mabonde, milima, tumefika hapa. Lakini la kushangaza sasa, wakati tunafika hapa, hata hayo maji ambayo tumeyafuata basi leo hayatoki, yamefungwa na unaona hapa ni patupu. Kwa hiyo maana tumekuja na ndoo tupu sasa.
Maji tena tukisha kosa hapa tena hatuna pengine pa kuendea.
Sasa wapi utapata maji na huna pengine pa kuendea?
Tena henda tukarudia huko tukaenda tukachota kwenye dimbwi.
Asante, pole sana. Mama, habari yako?
Nzuri.
Nani mwenzetu?
Husna Salim Juma.
Pole sana kwa safari.
Asante.
Maji tumekosa, nini unafanya sasa?
Cha kufanya twarudia kule kule kwenye kidimbwi chetu cha kushota maji.
Kidimbwi kile maji yake yako safi na salama kweli?
Si safi wala si salama, hatuna vya kufanya, tunabudi tutafanya vipi?
Tupo na mmoja miongoni mwa wazee wa kijiji cha Jambangome.
Tunatoka na mitumbwi yetu na kike kiume na madau yetu na madoo huko kunako maji milimani mabondeni, na pia pata turudi madoo yetu makavu, twasikitika na wao walia, hatuna maji.
Ndugu zanguni, hivi vijiji ni vitatu vinahitaji mradi mkubwa wa kisima. Visima viwili vya grill mpaka vitatu vinaweza kumaliza tatizo hili. Tufanye biashara na Allah kwa mali yake aliyotupa, ili tuwe na la kujibu kabla tujakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fil Islam, Rashid Salim Muhammad.